Skonga imedhaminiwa na Fanta.
Furahia msosi na Fanta.
Mambo vipi? Karibu sana kwenye Skonga. Kama kawaida, hii ni soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Unaweza kuniazima dakika 30 tu ambazo mimi niko hapa kwa ajili ya kukuelimisha wewe, kukupa taarifa, lakini pia kukuonyesha vile vipaji ambavyo vinapatikana katika shule niliyotembelea leo. Leo niko katika moja ya zile wilaya tano, au sio bwana? Kigamboni. Nimeweza kuvuka daraja pamoja na maji ili niweze kukuletea wewe vitu vyote hivi. Hii inaitwa Somangila Secondary School. So tujiunge kwa pamoja kuweza kujifunza, au sio bwana, pamoja na kuhamasika na wanafunzi ambao wametuandalia vitu vingi sana katika shule hii hapa ya Somangila Secondary School. Mimi naitwa Kevo, unaweza kunipata katika mtandao wangu wa Instagram @KevoKevo, lakini pia kwenye Facebook Kevo Skonga. Lakini pia unaweza kutumia maoni yako au chochote ulichokuwa nacho kupitia katika mitandao yetu ile ya jamii ya kijamii @EastAfricaTV kwenye Instagram, @EastAfricaTV kwenye Twitter, @EastAfricaTV pia vile vile kwenye Facebook. So mimi nakukaribisha twende. Nilikuwa itwa cha kama hivyo. Basi acha nikukaribishe twenzetu ndani ya Somangila Sekondari. Mambo vipi? Karibu sana kwenye Q&A na hii hapa ni Somangila Secondary School, au sio bwana, ambayo inapatikana Kigamboni. Of course nimekuja hapa kwa ajili ya kuchachafya mbongo za majirani zetu, na hii hapa ni Q&A, question and answers. Njoo njoo. Mambo vipi? Mna vibe. Mambo vipi? Kwema kwema kabisa, si ndio eh? Asa nyie mniambie nianze wapi? Nianzie wapi? Nianzie kule au hapa? Haya, nimeambiwa nianzie kule, ngoja niende. Njoo huku, njoo huku. Ngoja nianzie hapa. Haya. Nimeambiwa nianzie huko. Njooni, sogeni, sogeni hapa. Sogeni hapa. Haya, na nyie njooni hapa. Bwana, hii hapa ni Q&A ndani ya Somangila Secondary School. Ngoja nianze hapa. Bwana, mambo vipi?
Freshi.
Zima kabisa.
Mzima.
Uko poa?
Eh.
Msimka kidogo. Vizuri kabisa. Sasa mimi nataka uniambie, au sio bwana? Kwenye noti ile ya shilingi 10,000, si ndio? Kuna mnyama gani na mnyama gani?
Tembo.
Na nani?
Ah, simjui mwingine.
Mwingine umfahamu. Ila unamjua tembo.
Eh.
Vizuri kabisa. Sisimka namna hiyo. Safi kabisa. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Zima kabisa.
Mzima, poa kabisa.
Uko poa? Wewe ukiniangalia unanionaje?
Nakuona kawaida.
Kawaida. Na mimi nikiangalia nakuona kawaida. Si ndio?
Eh.
Vizuri kabisa. Sasa mimi nataka uniambie, au sio bwana? Kibo, Shira na Mawenzi ni vilele ambavyo vinapatikana katika milima gani?
Ai bwana, nimesahau hilo swali.
Unasema?
Nimesahau.
Umesahau hilo swali? Kweli? Sema. Amesahau. Ila mimi nataka nijue, mimi nataka nipate jibu. Nataka njoo, njoo sogea hapa dadangu. Njoo hapa dadangu, njoo hapa dadangu, njoo hapa dadangu. Mambo vipi?
Poa.
Zima kabisa.
Mzima.
Wakuitwa nani, kidato cha ngapi?
Mwafatima nasoma form 4A.
Jamani, mnamuona Mwafatima? Fatima ringa kidogo. Mwafatima. Ah, jamani. Sasa Mwafatima, mimi nataka nijue, au sio bwana? Shira, Kibo na Mawenzi ni vilele ambavyo vinapatikana katika mlima gani?
Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Yeah, ndio.
Mwafatima umedamshi? Sema nimedamshi.
Nimedam.
Msisimka kidogo. Mwafatima amepatia. Hebu mpigieni kofi moja Mwafatima. Mambo?
Poa.
Mzima?
Eh.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Mkami.
Nani?
Mkami.
Unasoma kidato cha ngapi wewe?
Cha pili.
Kidato cha pili. Ah, jamani, huyu hapa ananiambia yeye anasoma kidato cha pili. Ndio kweli eh? Aha, haya basi, mimi bwana, swali langu ni rahisi sana ambayo nataka nimuulize, si ndio eh? Hivi waziri mkuu wa Tanzania anaitwa nani?
Waziri Mkuu.
Wa Tanzania anaitwa nani wa sasa hivi?
Kassim Majaliwa.
Nani?
Kassim Majaliwa.
Nani?
Kassim Majaliwa.
Jamani, kidato cha ngapi?
Cha pili.
Jamani, msisimka hivi. Njoo huku, njoo huku. Njoo huku. Njoo hapa bwana, njoo hapa. Njoo hapa. Bwana, sogeni basi. Bwana, mambo vipi?
Fresh fresh.
Zima kabisa.
Mzima kabisa.
Wakuitwa nani na unasoma kidato cha ngapi?
Naitwa Ali, nasoma kidato cha pili B.
Kidato cha pili B.
Yes.
Safi kabisa, au sio bwana? Miezi yote. Si ndio bwana? Miezi yote. Si ndio bwana? Katika miezi yote ambao unaijua ni mwezi gani ambao una siku 28?
Mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu. Ndio mwezi ambao una siku 28.
Mwezi wa pili.
Mwezi wa pili ndio una siku 28.
Ndio.
Una uhakika kabisa kwamba ni siku?
Na uhakika kabisa. Mwezi wa pili.
Ngoja nimuulize rafiki yako. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Zima kabisa.
Mzima.
Unaitwa nani, kidato cha ngapi?
Kidato cha pili Abu Saidi.
Katika miezi yote, au sio bwana? Mwezi gani ambao una siku 28?
Mwezi wa 4.
Mwezi wa 4. Unamsikia mshikaji wako, rafiki yako amesema mwezi wa 4, wewe umesema pili.
Wa pili.
Angalie, tazameni hapa tuseme huku tuna miezi yote ina siku 28, ina zaidi, mingine ina zaidi, mingine ndio hiyo, lakini miezi yote ina siku 28. Njoo. Ladha ya kudamshi, Somangila Secondary School. Eh bwana, sogea hivi kidogo, sogea hivi kidogo, sogea hivi kidogo. Eh bwana, mambo vipi?
Poa.
Kwema kabisa.
Kama kawa.
Wewe unaitwa nani, unasoma kidato cha ngapi?
Naitwa Jipe Mwana, nasoma kidato cha pili.
Vizuri kabisa. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Shabani.
Kidato cha ngapi?
Cha pili.
I mean, Tanzania pamoja na Zanzibar ina mikoa mingapi kwa ujumla wake?
26.
26. Bwana, kweli Tanzania na Zanzibar ina mikoa 26
Sio kweli.
Mingapi?
Miwili.
Eh?
Miwili.
Mingapi?
Miwili.
Tanzania na Zanzibar ina mikoa?
Miwili miwili.
Bwana we. Ah! Ni shy hiyo bwana. Hem, tuangalie hapa tuseme ni shy hiyo. Huku tunakuna hapa ni shy hiyo.
Ah, ni shy hiyo.
Q&A ndani ya Somangila Secondary School. Niko na washikaji zangu hapa na marafiki zangu. Mambo zima?
Poa. Nzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Happiness Peter.
Kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Vizuri kabisa. Happiness, nataka unitajie orodha ya sayari zote ambazo zipo unazozifahamu.
Molecule.
Sayari.
Molecule.
Ehe.
Planet.
Ehe.
Sun.
Ehe.
Nyingine nimesahau.
Sema. Haya, nani amsaidie? Mimi nataka mtu akumsaidia, njoo. Haya, unaitwa nani?
Fatma Jafar.
Fatma, unasoma kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Haya, sogeeni jamani, tumsikie Fatma hapa. Fatma yeye atatuambia zile sayari, atatutajia orodha, atatuorodheshea zile sayari zile ambazo yeye anazifahamu, sayari zote zile. Twende ya kwanza.
Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune.
Ehe. Mhm. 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 Neptune. Safi kabisa. Fatma. Msisimka hivi Fatma. Ah, jamani jamani. Haya, njoo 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 hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo, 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 njoo. Jamaa yuko wapi? Amekimbia. Eh bwana, muangalie huyu jamaa. Njoo hapa bwana. Mambo vipi?
Freshi.
Zima kabisa.
Mzima.
Unaitwa nani?
Ali Omari.
Ali mwanangu Ali, unakimbia, unajificha huko nyuma ya mlango, unaniogopa mimi?
Hapana.
Ah, Ali bwana. Unasoma kidato cha ngapi Ali?
Cha kwanza.
Cha kwanza.
Eh.
Safi kabisa. Shirika la dunia la afya linaitwa WHO, unalijua?
Ndio.
Kirefu chake ni nini?
Sijui.
Kirefu chake hujui.
Eh.
Kweli?
Ndio.
Angalia basi hapa, angalia hapa, fanya. Eh bwana, hii hapa ni Somangila na hii hapa ni Q&A. Bwana, mambo vipi?
Ah, fresh tu.
Zima kabisa.
Ah, ile ile.
Wakuitwa nani, kidato cha ngapi?
Anaitwa Mohamed Salum, kidato cha 4.
Cha 4.
Yeah.
Vizuri kabisa. Unamjua Michael Jackson?
Ah, Michael Jackson nilikuwa namfuatilia zamani lakini sasa hivi nimeachana naye.
Okay, safi. Michael Jordan
Michael Jordan ya anampata.
unampata?
Eh.
Michael Jordan anacheza mchezo gani?
Anacheza basketball.
Basketball.
Nete yeah, basketball.
Una uhakika?
Yeah.
Na Michael Jackson anacheza mchezo gani?
Ah, Michael Jackson ni msanii yule.
Wa muziki.
Yeah.
Umetisha sana mwanangu. Hebu washikaji zako msisimkeni kidogo namna hii. Sema tumesisimka namna hii.
Tumsisimka namna hiyo.
Sisimka basi namna hii kidogo.
Sisimka namna hiyo.
Bwana, hii hapa ilikuwa ni Q&A, au sio bwana, ndani ya Somangila Secondary School. Tumeweza kujifunza na naamini wewe umeweza kujifunza, au sio bwana? Ukiona mtu anakuna kidevu sio kwamba amekosea, anajifunza, au sio bwana? Nakupa nafasi ya wewe pia kuendelea kujifunza. Hii hapa ni Somangila, na Somangila sisi tunasisimka kama hivi. 1 2 3, sisimke. Kuna vitu vingi vinakuja zaidi, usiondoke. Yes, mambo vipi? Karibu kwenye Kimbweta. Yes, wako kwenye Kimbweta sisi tunazungumza bwana. Na ndio maana tunakukaribisha wewe, au sio bwana, ili uweze kusikia mawazo yetu. Na leo ndani ya Somangila nikiwa na vijana wenzangu hapa tunataka kuzungumzia, je, elimu ya afya ya uzazi inawafikia ipasavyo vijana wanafunzi? Wewe kama kijana unanitazama sasa hivi, elimu ya afya ya uzazi inakufikia ipasavyo ili wewe kuweza kufanya maamuzi yako sahihi? Tunakwenda kwenye fact kujifunza, alafu tukirudi hapa tutaidadavua mada hii kinaga ubaga, usiondoke. Yes, tumerudi na naamini hiyo fact umeweza kujifunza. Sasa mwambie na mwingine na ili aweze kujifunza. Jamani, mambo vipi?
Poa.
Ndugu zangu kama mmepooza hivi. Mambo vipi?
Poa.
Mambo vipi?
Poa.
Nyosheni mikono kidogo namna hii. Nyosheni mikono kidogo namna hii. Afu unasisimka na mfanya. Hivi ndivyo ambavyo sisi tunachangamshana. Mimi kwanza nataka nifahamu, nikianza na Tadei. Nataka nifahamu elimu ya afya ya uzazi ndio elimu ya namna gani kwa yule ambaye hajawahi kusikia neno afya ya uzazi au ameshawahi kusikia lakini hajui nini maana yake. Wewe tudadavulie.
Elimu ya afya ya uzazi ni hali ya kuwa salama kiakili, kimwili na kijamii, na sio tu kupata elimu au kufahamu mfumo mzima wa uzazi
Kwa hiyo ni namna ambayo mtu anaweza kuwa yuko vizuri kiakili.
kimwili na kijamii.
Okay, vizuri kabisa. Nataka mifano, Zuleha. Nataka mifano. Tunapozungumzia afya ya uzazi, si ndio? Tunazungumzia vitu gani na vitu gani na vitu gani? Kwa wewe unavyofahamu.
Okay. Tunapozungumzia afya ya uzazi, tunazungumzia vitu mbalimbali. Kwa mfano, mtoto kubakwa, hiyo ni mojawapo ya afya ya uzazi. Mtoto kufanyiwa ukatili wa kingono, hiyo ni mojawapo pia ya afya ya uzazi. Pia unyanyasaji wa kijinsia, pia hiyo ni mojawapo ya afya ya uzazi.
Okay, vizuri kabisa, afya ya uzazi. Kija kwa upande wako, hem, tuendelee na mifano sasa. Ametaja ukatili wa kingono, unyanyasaji wa kijinsia ni mifano. Hivyo ni vipengele ambavyo viko kwenye afya ya uzazi, ndio elimu yenyewe hiyo. Nataka mifano mingine.
Mimba za utotoni, ndoa za utotoni na ukeketaji kwa wanawake
Hivyo vyote vinaongelewa sasa katika elimu ya afya ya uzazi, si ndio?
ya uzazi.
So nikianza na wewe, hivi vyote vinavyozungumzwa, si ndio? Wewe elimu hii inakusaidiaje kama mwanafunzi?
Kama mimi inanisaidia kuepukana na mimba za utotoni. Mamangu akinifundisha kwamba usifanye ngono utapata mimba, inanisaidia kwamba nikiweka akilini, nikipata mimba za utotoni itakuwa ndo mwisho wa masomo yangu na nitakuwa siwezi tena kutimiza ndoto zangu.
Hem, tuzungumze ukweli. Unaongea kweli na mama kuhusu hayo mambo? Anakupa kweli elimu au unasema tu kwa sababu tu umekutana na kaka Kevo hapa, ngoja niongee?
Amna, kiukweli mama yangu huwa ananifundishaga na ananipaga hiyo elimu.
Humuogopi
Namwambiaga kila kitu mama yangu.
kweli?
Ndio.
Kwa mfano labda na wengine ambao wanakutazama, najua wengi waoga kidogo kwa wazazi wao. Ni swali gani ambalo ulishawahi pengine kumuuliza ambalo linahusiana na afya ya uzazi?
Huwa namuulizaga mama yangu kwamba hivi mama, mtu kama usipokuwa msafi ukiwa katika siku zako unaweza ukapata magonjwa gani?
Aha, sawa sawa, na akakupa jibu vizuri kabisa.
Ndio.
Safi kabisa. Eli, tumeona kuna gap kubwa kwamba wazazi wanakuwa pengine hawazungumzi na watoto wao, ndio maana unakuta kuna gap kubwa sana, kuna matatizo mengi, changamoto nyingi sana zinatokea, si ndio? Ila kwa vijana kutojielewa.
Unafikiri hii ni sababu pekee ya kwamba ndio maana kuna changamoto kama mimba za utotoni, unyanyasaji wa kingono unaendelea, unyanyasaji wa kijinsia unaendelea?
Na upande wangu naona ni kweli, maana kuna wazazi wengine akiona akiongea na mwanae juu ya mambo ya afya ya uzazi, anaona kama anakuwa anamfundisha matusi au anakuwa anamfundisha tabia mbaya. Na hata wazazi kwa upande mwingine anakuwa anaona kama vile kukaa chini na kuongea na mwanae hana cha maana cha kuongea naye, kwa hiyo ndio maana wanafunzi wengi wanabukia katika kufanya mambo yasiyo mazuri.
Kwa hiyo tuseme kwamba hii elimu haiwafikii vijana kama ipasavyo.
Ndio.
Unakubaliana na hilo swala?
Nakubali.
Unafikiri nini kifanyike sasa?
Wazazi wanabidi wawe pamoja na watoto wao, hata kama akiwa busy sana na kazi, at least hata weekend akae naye amfundishe jinsi, ampe elimu juu ya afya ya uzazi.
Sawa sawa. Tuzungumzie swala zima. Nyinyi sasa hivi ni vijana ambao pengine mko chini ya umri wa miaka 18, si ndio? Kuna swala zima la mimba za utotoni, si ndio? Vijana wengi wako shule. Ni mifano, kuna mifano halisi ambayo ipo kwa marafiki zetu na nini. Zulea, nikianza na wewe. Je, elimu ya masuala ya afya ya uzazi especially kwenye kutokomeza mimba za utotoni, wewe inakusaidiaje? Au je, umeshapatiwa elimu kama hiyo na je, unafahamu jinsi ya kujikinga?
Ndiyo, nishawahi kupatiwa elimu hiyo inayohusiana na afya ya uzazi na jinsi ya kujikinga. Baadhi ya njia nimefundishwa, ila sijapata ujuzi zaidi,
Kwa hiyo bado elimu haijafika ipasavyo bado.
haijafika ipasavyo.
Kwa hiyo changamoto pia hiyo.
Ni changamoto.
Vitu gani ambavyo mshawahi kujifunza sisi kidogo tuweze kujifunza pamoja na vijana wenzetu?
Katika elimu ya afya ya uzazi nimejifunza kwamba kwa mfano msichana anapofikia umri wa balehe anatakiwa awe msafi, aweke mazingira yake katika hali ya usafi. Pia aepukane na kushiriki katika vitendo vya ngono kwa sababu itamsababisha yeye kupata ujauzito, kwa sababu nakuwa mifumo yake ya uzazi imeshapevuka tayari, ana uwezo wa kubeba mimba, ambapo kama hajazingatia hii inampelekea kwake kuwa na mimba za utotoni kama hivyo. Lakini pia anaathirika kisaikolojia, lakini pia anaweza kupata magonjwa ya zinaa kama ukimwi, kaswende.
Unafikiri tukimwelimisha mwanafunzi au tukikuelimisha wewe kuhusiana na athari za mimba za utotoni, ndo swala la afya ya uzazi, wewe utajiengage katika mapenzi katika umri mdogo?
Ukinielimisha mimi kuhusu nini elimu ya afya ya uzazi, sio shiriki katika nini mapenzi.
Kuzuia mimba za utotoni.
Kwa hiyo inamsaidia mtoto kutimiza ndoto zake kama mwanafunzi ukimpa elimu ya afya ya uzazi. Pia inamsaidia kwa mfano mtoto katika umri wa balehe, inamsaidia kuwa msafi kwa sababu atajua nini afanye. Je, akipata dalili fulani nini afanye. Mfano kama kwa wasichana, sio kuna kipindi kile cha period, unamshauri nini afanye.
Wale watu ambao tunakutana nao, si ndio? Wanakuja, wanakuona wewe ni mwanafunzi tayari ushakuwa mrembo na nini na nini, wanakuja kwambia bwana, mimi nataka sijui niwe na wewe, nitakupa mkwanja au kuna hiki na hiki na hiki na kugarantii na nini. Mnawahando vipi nyinyi kama wanafunzi? Elimu ambayo mmepewa, mnapewa ili mnajikinga vipi na watu kama hao?
Kiukweli, kwa mfano nikakutana na mtu kama huyu, cha kwanza akishaniambia hivyo, namwambia wewe unanitaka mimi, twende kwa wazazi wangu kaongee nao. Kwa sababu nikiendelea pale kubishana naye atajua kwamba mimi ni mwepesi sana kukubali. Atakwambia nipe namba zangu za simu, kwani nikimpa za baba yangu hatazipiga? Atapiga aongee na baba yangu. Kwa hiyo ni njia rahisi sana kwangu kuitumia kwa kumwambia wewe unanitaka mimi, twende nyumbani kwetu ukaongee na wazazi wangu. Pia nikiona hilo halifai, kuna walimu wangu ambao wananizunguka na wanaweza kunisupport kupitia hilo.
Tushasema kwamba elimu ya afya ya uzazi, si ndio, bado haiwafikii vijana ipasavyo. Wewe pia umezungumza swala kama hilo, si ndio? Wewe unadhani nini wajibu wa taasisi kama hii ya elimu katika utoaji wa elimu ya afya ya uzazi? Wajibu wake unatakiwa uwe ni upi?
Ningependa watembelee shule mbalimbali ili kutoa elimu kwa wanafunzi, ili wanafunzi nao wapate elimu juu ya afya ya uzazi, kwa sababu wasipopata elimu ya afya ya uzazi wanajikuta wanajikita katika mapenzi katika umri mdogo, Na mwisho siku ibukia kupata mimba na kutotimiza ndoto zao.
Eli amezungumza, au sio bwana? Ametoa ushauri kwa taasisi ambazo zinahusika na utoaji wa elimu za afya ya uzazi. Kuna NGOs nyingi, mashirika na nini, hata taasisi ya elimu kama shule pia ni moja kati ya taasisi ambazo zenyewe zina wajibu mkubwa wa kutoa elimu ya afya ya uzazi ili kumfanya kijana apate taarifa, maarifa ya kuweza kujizuia na madhara yatokanayo na ukosefu wa elimu ya afya ya uzazi ili aweze kutimiza malengo yake. Mimi nimemaliza pamoja na majirani zangu, nimeelimika, si ndio? Tumeelimishana, si ndio? Na naamini na wewe pia umeweza kuelimika pia vile vile. So tunamaliza, tunafanya namna hii, fanya namna hii, afu unasema nimesisimka. Nimesisimka. Yeah, so ndio kwenye TV yako, more things are coming.
Kwa majina naitwa Joseph Shigela. Mtu wangu ninayempenda ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kassim Majaliwa Kassim. Ni kiongozi ninampenda kwa sababu ni kiongozi anayefanya kazi kwa kujituma, lakini pia akishirikiana na Rais wa awamu ya sita. Ni kiongozi anayefanya kazi kwa uadilifu, lakini pia amekuwa akizindua miradi mbalimbali, akisimamia miradi mbalimbali katika wizara mbalimbali. Ukiangalia katika ujenzi wa barabara amekuwa akisimamia kuhakikisha barabara zetu zipo vizuri. Huyo ndiye mtu wangu ninayempenda, hata mimi mwenyewe najivunia kuwa na waziri kama huyo, na mimi mwenyewe napenda kuwa kama waziri huyo. Ni mtu wangu ninayempenda, Kassim Majaliwa. Asante.
Yes. Hapa ilikuwa ni Somangila Secondary School ambayo inapatikana katika moja ya wilaya zinazopatikana Dar es Salaam, wilaya ya Kigamboni. Na kukumbusha tu kwamba tuna wilaya tano. Tuna Ilala, tuna Temeke, tuna Kinondoni, tuna Kigamboni, alafu tuna wilaya ya Ubungo. Sasa mimi pamoja na majirani zangu wa Somangila leo tumeweza kujifunza mambo mengi sana, na naamini wewe umeweza kujifunza, lakini pia umeweza kutazama vipaji ambavyo vinapatikana hapa. So siku nyingine nitakuja kwenye shule yako, au sio bwana? Wewe nialike tu, nipe mwaliko, uniambie bwana brother Kevo, tunataka uje kwenye shule yetu, afu mimi nakuja, afu niweze kuona je, utasisimka au kuna kidevu, lakini ninaamini kila kitu kitakuwa poa. So unaweza kunipata kupitia katika mtandao wangu ule wa Instagram Kevo Kevo, kwenye Facebook Kevo Skonga. Lakini pia tunakushukuru wewe ambaye ulikuwa unatumia maoni yako au chochote kile katika mitandao yetu ile @EastAfricaTV kwenye Facebook, @EastAfricaTV kwenye Instagram, @EastAfricaTV pia kwenye Twitter. Mimi pamoja na majirani zangu wa Somangila tunakushukuru sana kwa kuicheki show ya leo. Somangila Secondary School. Na sisi ndivyo tunavyosisimka namna hii. Somangila Secondary School. Bye bye. Imedhaminiwa na Fanta.
Furahia msosi na Fanta.